Bwana, mimi binafsi ukiniuliza ni kitu gani ambacho kinakupa furaha ama huzuni kwa wakati mwingine, mimi nitakwambia ni soka. Swala la mpira limechukua nafasi katika maisha yangu bana. Mimi nikikuuliza bwana Mbungo Junior, ni kiswala gani ama ni kitu gani kinakupa furaha ama huzuni kwa wakati mwingine?
Yaani bwana Anuari, mimi ndugu yangu, kitu kinachonipa furaha ama kinachonipa huzuni ni soka ndugu yangu. Yanga Afrika inanipa raha sana, Simba Sports Club inatupa huzuni wapenda mpira. Kwa hiyo mpira kwa ufupi unaumiza na unafurahisha. Soka ni mchezo pekee ambayo ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana.
Ndio.
Na ukitaka kujua ukatili huo basi waulize Simba Sports Club kwa mpira una ukatili gani ndugu yangu. Kwa hiyo soka ndio mchezo ambao mimi kwangu unanipa furaha na unanipa majonzi Anuari.
Place lakini umeziona jana?
Hey, ndugu yangu Anuari, ni aibu, aibu sana kwenye mpira wetu wa Tanzania rafiki yangu. Press nimeziona. Press nimeziona rafiki yangu, ni fedhea sana kwa timu kubwa kama Simba Sports Club rafiki yangu, alafu kwenda kwenye vile ile ni misuto rafiki yangu.
Ndio.
Wanafanya press ya kusutana. Tajiri ya sehemu unajua Anuari, eh?
Ndio.
Tajiri ya sehemu.
Ndio.
Tajiri ya sehemu wala tajiri anuniwi. Lakini kwenye press ya jana imeshangaza wengi, wapenda mpira wengi tajiri, yani Simba Sports Club sasa hivi imefikia tu anamsimanga tajiri. Tajiri anasemwa.
Ndio.
Tajiri hata kama wewe na mabaya vipi asimangwi wala asemwi.
Tajiri asemwi.
Fedhea kwa Simba Sports Club. Yaani pale mwanzo walipokuwa wanajificha kumsema mwenyekiti wao sio hatumtaki, kilikuwa na unafuu. Lakini hiki kilichofanya jana, hiki kilichofanywa jana ni aibu kwenye mpira wetu wa Tanzania Anuari.
Ndio. Ndio.
Ni aibu sana. Ndugu yangu Anuari, angalia press ya jana. Jana Simba Sports Club wamefanya press mbili tofauti, press tatu tuseme tofauti.
Ndio.
Baadhi ya viongozi wamefanya press yao, mashabiki wengine wamefanya press yao na mashabiki wengine wamefanya press yao. Yaani kwa siku moja wamefanya press zilizopungua Ile ni michambo ndugu yangu.
tatu.
Yaani wewe ukichamba huku na mimi nakwenda kuchamba huku. Ndio kilichofanyika jana Simba Sports Club ndugu yangu.
Ndio.
Hebu tuiangalie press iliyofanywa ya kwanza kabisa na mashabiki ambao wao wamejinasibu na kutoa muda wa tajiri akae ndani ya Simba Sports Club. Kweli Masaa 72 tajiri awe ameiachia Simba Sports Club.
saa 72.
Sasa muangalie huyu anaosema masaa 72 iachilie Simba Sports Club. Hata kadi ya Simba hana sasa.
Ndio.
Kadi ya Simba hana, lakini ana nguvu, amtaki tajiri. Weka wewe basi pale, mlipe basi yoyote yule hawezi. Lakini Anuari, kama unakumbuka niliwahi kukwambia, Simba Sports Club mpaka hivi sasa hawajajua lao.
Ndio. tatizo liko wapi
Na hata ukiangalia press ya jana mpaka hivi sasa ukiangalia wale mashabiki waliofanya press wote wawili bado hawajui shida yao.
Ndio.
Laiti kama wangejua shida yao, kwanza wote wangekuwa wamoja.
Ndio.
Yaani ukiona bado mpo vipande vipande, yani nyinyi wote bado hampo, hamjui shida yenu. Ila inachosumbua kwa mashabiki wa Simba Sports Club ndugu yangu Anuari ni njaa tu. Yaani njaa ndio inawasumbua na ndio unaona kila mmoja. Yaani wewe ukiguswa huku utatetea huku, mimi kama haijanifikia hela ya kukidhi njaa yangu, mimi nitaongea huku kwa sababu mimi hela ya huku haijanifika. Ndio kilichofanyika jana ndugu yangu, lakini hakuna ukweli. Na ndugu zangu wana Simba ambao nyinyi sio wasemaji na wala hamna nguvu ya sehemu yote ya kusemea, mimi niwaambie kabisa, msikae kwa kujidanganya kwa presi zilizofanywa jana labda zimemaliza matatizo mliokuwa nayo. Matatizo bado mnayo, na sisi Yanga Africa Sports Club tusiwafiche, tunafurahi sana tukiona nyinyi mnateseka. Yaani hivi nyinyi mnavyoteseka kwa tuseme ni furaha kweli kweli, na ninatamani hapa mnapoteseka basi tupewe mechi yetu ya dabi tumalizane, ili tuwakande tuongeze hiki ambacho nyinyi mnachotesekea. Anuari, angalia presi ya kwanza imefanywa na kina GB 64, Dr.
Ndio.
Mo na Mchungaji.
Mchungaji.
Iangalia ile presi ndugu ilivyofanywa. Ni presi ukiangalia ni presi ambayo nyuma ya wale waliofanya presi kuna mtu. Ni presi ya kwanza ukiangalia jana inafanywa nyuma kuna wadhamini wote na wametumia wadhamini wote wa klabu.
Na nembo ya klabu kabisa.
Mpaka nembo ya klabu na wadhamini wao wote wanaoiendesha Simba Sports Club wapo kwenye ile. Ukiangalia pale sio bure. Nyuma ya wale waliofanya presi ile basi walimalizwa njaa yao.
Ndio.
Kama walimalizwa njaa yao ndio walipata nguvu ya kuanza kukaa na kuweza kufanya aina ya presi kama ile ya kutumia, yani presi ukiangalia kama vile inafanywa na uongozi wa Simba Sports Club, kumbe ni mashabiki wachache tena, ukiangalia hata kadi ya Simba hawana, ndio anaita presi na kuweka mabango ya wadhamini klabu ya Simba. Wamefanya presi kubwa kana kwamba yani wamefanya presi ambayo ya kwenda kuidhalilisha Simba Sports Club, ila kwao wameiona kama presi kubwa na kumaliza shida yao. Shida ya Simba Sports Club ndugu yangu Anuari, nishawahi kuambia interview mbili tatu nyuma zilizopita.
Ndio.
Wana Simba Sports Club mpaka sasa hawalijui shida inawatafuna wao ndani ya Simba Sports Club, na jana wamethibitisha kwa mpaka hivi sasa hawajui shida wana nani. Wamekwenda kuigusa shida, lakini si kwa aina ambayo wao wamekwenda kutaka kuitatua hiyo shida waliokuwa nayo.
Ndio.
Mimi nishai kuambia Simba Sports Club shida, nishai press ya nyuma hapa nilikwambia Januari kwa mpaka hivi sasa tajiri apokei Kama tajiri apokei simu, unategemea timu inafanya vizuri?
simu.
Yaani yule wanaomtegemea iendeshe timu apokei simu. Wewe unategemea wachezaji wana perform vizuri vipi?
Anaitegemea atie mzigo.
Hawezi kuweka focus kwenye matokeo ikiwepo mwenyewe ana njaa, anafikiria familia yake, hajui si matatizo alikuwa nayo anamalizia vipi. Viongozi waliokuwepo wakimpigia tajiri simu apokei, huku hela ingii kwa wakati. Wewe unategemea matokeo anapata vipi? Yaani mechi nne alama moja ni mavuno kutoka kwenye uongozi wao wa Simba Sports Club. Sawa.
Kinachofanyika uwanjani ni matunda yanatoka na uongozi wao.
Yaani kile unachokiona uwanjani Anuari, wala tusifichane, ni matunda yanayotoka kwenye uongozi wao. Kama uongozi hauko sawa, kama uongozi hauko sawa, tajiri apokei simu. Sawa. Yaani mwenyekiti wa asilimia 51 yuko kivyake.
Ndio.
Mwenyekiti wa bodi yupo kivyake, tajiri yupo kivyake, CEO yupo kivyake.
Ndio.
Imetumwa Anuari za ndani, ilitumwa email pale.
Ndio.
Kwa tajiri anadai milioni 87.
Ndio. Ndio.
Sio anasemaje? Mimi sipo asaini mwanasheria. Hivi hebu iangalie taasisi kubwa kama Simba. Yaani kiolela olela kabisa, vitu kama hivi huwezi kuvikuta kwa sasa ya Young Africans Sports Club kwa jinsi ilivyo.
Ndio.
Ndani wale viongozi walikuwa wanaambua viongozi wauni, viongozi sio wanavaa suruali zimechanika, viongozi wa sera, lakini usera wao kwenye uongozi na umri waliokuwa nao ni tofauti na matendo wanayofanya kuiongoza Young Africa. Hizi timu kubwa Anuari ni timu kubwa sana hapa Tanzania.
Ndio.
Ni timu ambazo zinategemewa kwenye nchi hii.
Ndio.
Kuanzia kwenye uchumi, furaha na kuitangaza nchi yetu. Hizi timu mbili zinategemewa sana. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anazitegemea mno hizi timu mbili kwenye kutangaza utalii wa Tanzania.
Ndio.
Sawa, na ndio maana ilikuwa hata anafikia kuweka goli la mama.
Ndio.
Sawa, lengo ni kuwapa hamasa. Yaani kama rais wa nchi ambaye hahusiani chochote na hizi klabu mbili isipokuwa kwa sababu ni klabu zipo ndani ya nchi yake, alikuwa anaweza kutoa fedha ambayo angeweza kuipeleka sehemu yoyote ikasaidia wananchi wake, lakini ameamua kuitoa kwa vile hizi timu mbili zinavyoitangaza nchi yetu, ameamua kuitoa kwenye vivilabu kuweka lile goli la mama. Ye ameweka hamasa, lakini Simba Sports Club yani viongozi wake wameikosa hii hamasa.
Ndio.
Rais ameiona wa nchi, lakini wao viongozi wao wa klabu wameikosa hii hamasa. Leo tunakwenda kwenye mchezo, wanakwenda angalia wakati wanakwenda kwenye mchezo wa wale Gendarmerie. Sawa. Timu ipo kwenye mchezo mgumu ambaye ishapoteza michezo mingine. Sawa.
Ya Petro Atletico.
Ile achana ule wa Petro ulichezwa hapa, ule wa Gendarmerie.
Stade Malien.
Stade Malien, sawa. Hapa viongozi wanafanya mkutano, timu kule inasaka matokeo. Hivi ni kweli tuko serious na mpira, alafu mechi muhimu ushapoteza mechi nyumbani. Sawa. Unatakiwa ukafidie pointi ulizopoteza nyumbani ugenini.
Ndio.
Upate sare ama ushinde kwa kufidia nani. Lakini timu inakwenda na watu wanne sijui hapa watu wanafanya mkutano mkuu. Miongoni mwa mkutano mkuu bado wengine waliokwenda kule ni wanachama halali. Wamekwenda kule, yani wameacha mkutano mkuu. Hebu angalia. Wanakuja mchezo hapa, mchezo muhimu. Sawa? Bado wako kwenye mafungu. Wanatoa sare tena nyumbani. Wameshapoteza alama 4 kwenye uwanja wa nyumbani.
Dhidi ya Esperance de Tunis.
Kesho Simba Sports Club anacheza saa 1.
Ndio.
Jana Alhamisi, leo Ijumaa. Jana zinafanywa press tatu.
Ndio.
Yaani zinafanywa press tatu. Timu ambayo inaenda kutafuta matokeo ugenini ishafanya vibaya nyumbani, kwenye mechi 4 ishafanya vibaya, ina alama 1.
Ndio.
Inakwenda kutafuta alama, inawezekana lolote likawezekana huko mbele. Jana inaitwa press tatu zinafanywa. Kiongozi anafanya press yake, sawa, wanachama wanafanya press yao na wanachama wengine wanafanya press yao. Yaani zimefanywa press tatu za tofauti kabisa, press ambazo hazifanani.
Ndio.
Yaani inafanywa press ya kwanza, hawa hawamtaki tajiri na kumpa masaa 72 aondoke ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Hii press ya kwanza jana wamefanya. Wanafanya press ya pili, anafanya press ya pili, amekuja kufanya Mandala na Dr. Mo. Kila mmoja wawili, no, so Dr. Mo, Mandala na Shabani wa Mpira Pesa. Mpira Pesa yeye amemkingia kifua tajiri kwa tajiri ana tatizo.
Ndio.
Kuzungumza mpaka mafanikio ambayo yamefanywa kwa miaka ambayo tajiri yupo. Lakini tujiulize.
Ndio.
Kwanza nikubaliane nao Mzee Shabani wa Mpira Pesa, nikubaliane na Mandala.
Ndio.
Kwa tajiri ana shida.
Ndio.
Kwa tajiri ana shida kwa kuwa amefanya vizuri.
Ndio.
Amecheza klabu robo finali sijui 4.
Ndio.
Amefika finali ya shirikisho.
Ndio.
Kubaliane. Wakati huyu hana shida.
Ndio.
Amefikia mafanikio hayo.
Ndio.
Mwenyekiti wa klabu alikuwa nani? Sasa labda wale waliofanya press ile wao watatujibu.
Ndio.
Tajiri Hana shida.
Ndio.
Na tajiri ana shida kwa kujinasibu kwa mauzuri aliyofanya.
Ndio.
Kwa timu imecheza robo finali 4 ya kafu.
Ndio.
Imefika robo finali 4 za kafu, moja ya shirikisho na wamefika finali ya shirikisho.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Lakini wakati haya yote wanayafanya, mwenyekiti ambao wao wamemnasibu kuwa ndo ana shida. Sawa, kuwa na shida wakati wanafikia mafanikio hayo yote, mwenyekiti alikuwa nani?
Watujibu sasa pale.
Kama na mwenyekiti alikuwa huyu huyu. Kwa hiyo tukubaliane kabisa, Simba Sports Club hakuna shida yoyote, kwa sababu hawa wote kwenye mafanikio wamefanya vizuri kwenye mafanikio hayo ambayo wanasema tajiri amefanya, lakini tajiri hakufanya peke yake. Mafanikio haya tajiri wao wakati anafanya, mwenyekiti akiwa huyu ambaye sasa wanamlaumu wewe Shabani na mwenzie na Mandala kwa hana shida. Kwa hiyo hawa wote tuseme viongozi wa Simba Sports Club mpaka hivi sasa hawana shida. Kwa hiyo wanatakiwa wakae chini wakubaliane kwa uongozi wao hauna shida. Wao wakae sasa waangalie timu yao basi ni mbovu. Kama timu mbovu, nani anayesajili timu mbovu?
Ndio.
Bado tutakuja hapa panahusiana nao na viongozi hao. Kwa kama hawawezi kukataa kwa Simba Sports Club ina shida anuali.
Ndio.
Simba Sports Club mimi nishawahi kuambia nyuma ina shida, na shida yao mpaka sasa hawajaijua. Jana wale kina GB 64 waliigusa shida.
Ndio.
Lakini njia ambayo walioitumia wao kuigusa shida ndio sio. Lakini Sio rasmi.
sio rasmi.
Lakini ukweli kabisa mimi press zangu ukizifuatilia mbili tatu nyuma, nishakwambia shida ya Simba Sports Club ni tajiri. Kama tajiri hawezi kupokea simu, timu ipo kwenye mashindano ya kafu, yani wachezaji wanadai. Wewe unategemea wachezaji wana focus kwenda kutafutia matokeo?
Hawatomwaga jasho lao mpaka tone la mwisho.
Wanamwagaje jasho akiwa huku wanafikiria familia zao? Na hili ipo, hii shida ipo kwa tajiri yao.
Ndio.
Shida ya tajiri yao ni moja, ndugu yangu.
Ndio.
Yaani tajiri yao ukigusa sehemu yoyote ambayo wao ukimwata kitu, basi yeye cha kwanza atasusa.
Ndio.
Cha pili kama kuna deni lolote alikopesha atakumbusha. Ndio hichi kipo sasa hivi.
Ndio.
Sawa? Watu wamegusa, yani kwa kutaka tajiri ufanye kazi yako kipasavyo ili timu yetu iwe vizuri.
Ndio.
Tayari tajiri ameanza kuorozesha na madeni anayodai.
Bilioni 87.
Sasa we ndugu yangu Anuari, hebu tujiulize mwenyewe, tajiri anadai vipi bilioni 77? Yaani mimi sio Simba Sports Club, mimi Young African. Mimi Young African Sports Club. Lakini ule utoto na uongo unaofanyika pale, unapofanyika pale Simba Sports Club, mimi huwezi kunidanganya.
Ndio.
Ila kwa sababu wanaoongozwa ni vilaza, wanakubali kuendana na hili, wao wanadaiwa. Unadai vipi bilioni 87? Twende kwenye mkutano mkuu uliopita.
Ndio.
Sawa. Mkutano mkuu uliopita wanasema kabisa kwenye bajeti ya Simba ilikuwa bilioni 20 na ngapi? 28 kama pointi 5. Bilioni 28.5. Wakasema tajiri ameweka bilioni 6 kwenda kwenye usajili na ameshatoa kabisa. Tajiri anaweka bilioni 6. Hii bilioni 87 kwenye mkutano mkuu kama tunadaiwa, wewe uliusikia?
Sijasikia.
Simba anakwenda kwenye mkutano mkuu, wanataja kiasi ambacho walichoingiza na kama kuna madeni walitakiwa lazima wataje. Wewe ulisikia kuna deni Simba Sports Club anadaiwa bilioni 87?
Hapana.
Juzi tajiri anatuma email anadai bilioni 87, watu wakague kile anachodai wasaini. Huu sio wizi na utapeli? Hapa ndo atakwenda kumkumbuka mzee Kilomoni. Unakumbuka mzee Kilomoni, tajiri alishawahi kudai hati za majengo. Mzee Kilomoni alifanyaje? Alizuia. Leo hii mzee Kilomoni alikuwa na maana kubwa kuliko hawa wote wa Simba sasa hivi wanaopiga makelele sasa hivi. Ni waongo, njaa zinawasumbua. Kilomoni alikuwa yuko sahihi.
Ndio.
Walimpiga vita Kilomoni. Achana Kilomoni, walimpiga vita Nkwabi. Nkwabi alisimamia vizuri kabisa asilimia 51. Walimpiga majungu na nani wa kumtaka aachie timu.
Ndio.
Sawa. Hivi kwa nini hawajiulizi? Kwa nini kila siku wanaimbishwa nyimbo ambazo wao wanakubali kuziimba alafu sio nyimbo sahihi wakenda huko mbele?
Ndio.
Waliimbishwa nyimbo hizi kwa Nkwabi, wakazikubali wakazivaa. Kama Nkwabi tatizo, Nkwabi si tatizo lilikuwa limetoka limeisha. Leo hii wanarudi tena, tatizo sio tena kwa Nkwabi, tatizo la kwa mzee wangu mimi, mzee wangu mimi Mangungu ndio awe ina shida. Mangungu ana shida gani kwa Mangungu pale yeye? Hafanyi kitu chochote. Yaani kazi yake yeye kikatiba yao ni kufungua kikao na kufunga vikao, ambayo Mangungu hata juzi alifanya, alifunga kikao na akafunga wakalalamika, ambapo kwenye eneo lake alifanya.
Ndio.
Sasa hivi Simba Sports Club ina kamati ya mashindano.
Ndio.
Sawa, ina kamati ya mashindano, ina mwenyekiti wake. Simba Sports Club ina kamati ya usajili.
Ndio.
Sawa, ina viongozi wake. Kwa nini hawana shida? Yaani kamati ambayo inahusika kwenye usajili siwe na shida, mwenyekiti wa kufunga vikao na kufungua ndo awe na shida. Hapa ndio nilipokuambia Anuari, yani mpaka mashabiki na wanachama wa Simba bado hawajielewi na hawajui tatizo lao kwenye Simba ni lipi, ili wakakaa chini wakalitatua, au sio?
Ndio.
Wanagusa tu maeneo mengine, yani njaa ndo zinazowafanya wasiguse. Mimi naamini kabisa si kweli kama wote mainfluencer wa Simba wasijue tatizo la Simba, isipokuwa tu njaa na ugali wanaupata ndio inasababisha hivi hivi. Ukiangalia hata ile press ya jana, kweli ile press ya jana wamefanya kina GB 64. GB 64 kila siku tunamwona anafanya press kwenye tawi lake pale Pale Karume. Leo hii GB 64 wakufanya press kubwa kama ile, press imeandaliwa vizuri, nyuma yao yupo mtu. Sasa wawe wa kweli, kama wameona nyuma yao kuna mtu ambaye anataka kuwekeza Simba Sports Club, wasipite njia sio sahihi. Hii timu si ya kwao. Sasa wameamua kuitetea kwa mwenye maslahi ya wengi. Unajua wao wanasema tu, afu hizi shilingi mbili mbili wanazopewa wao, wajue kabisa nyuma yao kuna watu wengi sana wanaoumiza kwenye Simba Sports Club, Anuari.
Mashabiki.
Yaani mashabiki wako wengi sana, alafu wao wanaotegemewa ambao wenye sauti ya kupaza kusikika, yani wanapaswa kukaa kwenye kweli, waondoe njaa. Njaa, yani njaa wanaofanya wao ni njaa wao wanamaliza, lakini wajue kabisa nyuma yao kuna watu wengi wanawaumiza, wanawaongezea maradhi, watu wana mapresha, wanawaua, kuna watu wanakufa kwa presha kupitia hizi timu.
Ndio.
Sasa watu wachache kabisa kwa maslahi binafsi watambue kabisa watu ambao wengi kabisa ambao hawapo hata karibu wengine wa hii timu, lakini wanaipenda hii timu, wanapokaa wanajinasibu kwa Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi, mabilioni wanatajaga, sio hao wachache ambao waliokaa jana kwenye press hata 20 hawafiki, ndugu yangu Anuari.
Ndio.
Umeona hivi vitu ujue vinaumiza. Mfano huu, na ndio maana inafikia kipindi mpaka wanakaa wanajichukulia mfano Yanga Afrika. Wanakaa hapa wanakumbuka mpaka kipindi cha Yanga Afrika walifanya nini. Ingekuwepo Yanga hii hawakai, Mchunga aliondoka sio kwa kutaka. Sasa hii isifikie kwa sasa, alafu vile vile hii ilikuwa huko, sisi wenyewe sasa hivi tunashukuru kwanza, wasitake kuturudisha huko na sisi kutuchukulia mfano, yani kumaliza matatizo yao. Si Yanga African Sports Club hatuhusiki. Yani tuwe wa kweli bwana, ndugu yangu Anuari, mimi nikwambie, sisi Yanga African Sports Club kama kuna kitu ambacho sisi tunafurahia hivi sasa kinachoendelea Simba Sports Club ni hichi kinachoendelea, wanavyopigana vikumbo, wanavyotoleana maneno, wanavyochafuana, alafu wanachafuana sehemu ambazo ya sasa hivi Simba Sports Club ilivyo kama vyama vya siasa, ndugu yangu Anuari.
Ndio.
Yani wapo kwenye kuchafuana, lakini naamini leo wanachafuana, kesho wakishajua tatizo lao wanatakiwa kurudi tena kwa pamoja, kukaa pamoja na kumaliza changamoto zao, ndugu yangu Anuari.
E bwana, nadhani ujumbe umeweza kufika wa bwana MBUNGO Junior kuhusu klabu ya Simba. Bwana, asante kwa kututazama hadi wakati mwingine, na kwa heri kwa sasa, chao.